This is the highest order of impunity. The highest impunity. Sijaona mimi. This is very serious. This is very serious, Your Excellency. Now I want to ask ADC. I'm going to call ADC.
There is a boundary.
Eh? Because if you have a title and you are given a title, if you have an allotment letter, even if you feel you are the one who should have gotten it, at least those ones with letters of allotment should be considered.
Boundary.
This is what I'm saying. And ukienda kuuliza anybody, kila mtu anakupeleka hivi. Even the police that have been put around here, they are compliant, so you not get any answer. I'm asking for an answer as it is.
Umeona mimi kununua, mimi sijapatiwa na ADC, nimeuzia na wale walikuwa allotted kwa ADC na wamelipa kila kitu, na nikakuja nika fence, na nimekuwa hapa with a harmony bila kuulizwa na mtu chochote, nika fence, nimekuwa nikilima tukiwa na majirani zangu. Wakati wameweka hiyo ukuta, Kaumba fencing master, tukaenda kotini tukiprotest, hiyo ukuta imepitishwa kwa hii mashamba yetu katikati, hata iko pale. Wakati sasa imewekwa, tumeenda kotini, tuko na court order, we are not supposed to be disturbed by anybody. This is impunity. Mtu akikuja hakuna court order, hakuna nini. Yeye ukimuuliza anasema from above. So hatujui hii above ni mpaka wapi. Tunaumizwa na mahali hapa ni kwetu, na mtu ametoa pesa zake. Lete pesa zangu za retire, I'm a retired army officer, na nimeleta pesa zangu hapa ya retirement. So mimi nasikia vibaya sana na mimi sijui niende wapi. Hii ukuta peke yake nimeweka, nimetumia 1.7 million. Wameharibu store, wakaharibu mahindi yangu, wakaiba ingine chakula za ng'ombe.